Angamize ikiwa ni kweli tuongoze. Ngalo potofu ikiwa ni kweli famtir alaina hijaratan mina samai au itina bi adhabin alim. Mwenyezi Mungu ambaye la makana Allahu liyuadhibahum wa anta fi. Kwa sababu yako wewe hawezi kuleta adhabu. Tena hakwambia wa anta mahum, aliambia wa anta fihim, ndani ya nyoyo hasa. Wa makana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Lakini watakawaangamizwe ikiwa ni kweli. Ikitaka nene ikiwa ni urongo, huyu Muhammad mwangamize, ndio lugha nzuri. Ya Rabbi, ikiwa hapa na Muhammad ni mrongo, mwangamize. Ikiwa ni kweli tuangamize sisi. Upotofu. Basi ndio kaida. Na wakaomba maovu. Laula tastaghfiruna Allah, kwani mtistighfari kwa Mwenyezi Mungu la'allakum turhamuna, nyinyi mtasikitikia. Jawabu alimjibisha qalu tayyarna bika, asli yake tatayyarna bika. Imefanya idgham ya kupoteza zile harufu. Qalu tayyarna bika, tumeifanyia ni wakorofi watoto kama tangu kuja nyinyi mitume mwenyewe tumekuwa na shida, tangu ya mitume biashara imekosekana, tangu ya nyinyi mitume ndio qalu inna tatayyarna bikum qala ta'irukum inda rabbikum, korofi nyinyi wenyewe, si mimi kwa hapa ni korofi, ni nyinyi kunipinga mimi ndio. Tuseme kama Saudia. Saudia ukimgonga mtu kwa gari ambaye wewe ajnabi umetoka kwenu umemgonga Msaudia, kwa sababu wewe ndio mwenye makosa. Kama hukutoka kwenu ukaya hapa ukapeka gari angalikufa ule. Hiyo ndio hukumu yao. Wewe sababu ya kutoka kwenu ukaya hapa, basi na nyinyi.